Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, ninaitwa Haika na ninapost kila wiki. Kwa leo nimekuja na video ya tofauti na ni video nzuri sana. Kama mnavyojua nilikuwa nimesuka rasta, sasa hivi ni mwezi, kama ni mwezi na wiki moja. Rasta zangu zilikuwa hivi na sasa hivi ziko hivi kama vile nimetoka kuzisuka, lakini sijazisuka, nimezirefresh tu. Kama utapenda video hii na ubunifu huu, usisahau kulike. Kama ni mgeni hapo, usisahau kusubscribe. Tuanze.
Kama mnavyoona hapo nywele yangu imefumuka, na hii nywele nimekaa nayo kwa muda wa wiki 3, sio mwezi, ni wiki 3. Imefumuka fumuka hapo mbele, na nitarekebisha tu mistari ya mbele hiyo inaonekana huko katikati, sitarekebisha, ni hapo mbele tu kama mnavyoona hapa. Sasa nagawa kwanza nywele, zile nywele ambazo nazirekebisha ninazileta mbele ili ziweze kuonekana. Nimechukua kama row mbili tu kama mnavyoona za hizo nywele za mbele hapo. Kama mnavyoona kuna ka growth, yani kuna nywele kama kuna urefu wa nywele kwamba imeota kidogo tu. Upo unavyoona hivyo. Sasa nitakachofuata sasa nitazitenganisha vizuri katika sehemu mbili, afu nitaanza sasa na upande mmoja. Kama mnavyoona nachukua hiyo rasta moja, naichukua maji na nyunyuzia. Maji ni mazuri katika nywele zetu kwa sababu inalainisha nywele. Nywele zetu ni kavu na ni ngumu. Kunyunyuzia tu maji afu ukapaka mafuta yako zinalainika vizuri. Kwa hiyo nimenyunyuzia maji, afu nachukua Shea Butter Cantu Leave-In. Naonyeshaga sana katika hii channel yangu. Nitaiweka kwenye nywele, unaweza ukapaka kwenye nywele mpaka kwenye rasta yako kwa sababu kuna nywele pia katika rasta yako, kwa hiyo itasaidia kumoisturize nywele. Afu nitachukua mafuta ya mzaituni kidogo tu, nitapaka pia kuanzia chini kwenye roots mpaka kwenye nywele vizuri. Alafu sasa nitaanza kuinyongorota nywele ama kama kuitwist. Umeona eh? Na iviringisha hivi. Usihofu, haitakata nywele wala haitafanya nywele yako iwe kama dread, yani kuifunga kama dread. Baada ya muda wiki mbili, wiki itaachia. Kwa hiyo sio kwamba nywele itajinyongorota hivyo iwe dread, hapana. Utafuata katika nywele nyingine, nitafanya hivyo hivyo kama nilivyowaambia, maji, leave-in, alafu mafuta ya maji ambayo ya mimea yoyote uliokuwa nayo, hata kama una mafuta ya nazi yoyote utatumia. Nitatwist, nitanyongorota, afu nitaweka pembeni kwenye sikio huku, ama unaweza ukashikia pia na kibanio zikishakuwa nyingi, utashindwa kuzishikisha zote kwenye sikio, utashikiza kwenye kibanio kama hapo nilivyofanya, kama mnavyoona hivyo. Usikaze wewe mwenyewe, si unajua ukiwa unaumia, usikaze sana, wewe shika nywele vizuri ziviringite. Kwa hiyo mtaendelea kuniona nikifanya hivyo katika kila rasta ya hapo mbele.
Like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.
Kama mnavyoona sasa nimemaliza. Kama ninawaambia tena, usihofu, nywele yako haitakatika wala haitajifunga kama dread, haitafanya hivyo, itajiachia tu kwa sababu tulichotumia hapa ni maji na mafuta tu. Kwa hiyo usihofu, na kama hauna leave-in pia ni sawa, unaweza ukatumia maji yako na mafuta. Nywele haitajilock wala haitakatika. Mimi nimeifanya hivi na sasa hivi ninavyoongea nimeshafumua nywele zangu ninavyoedit video, kwa hiyo nywele haitakatika, baada ya muda tu itajiachia yenyewe. Umeona? Na ukimaliza hapo unaweza ukazifunga hivyo ama ukafunga kitambaa kwanza kwa muda, baada ya dakika 30 ukatoa na nywele yako ikawa nzuri, ukastyle vile unavyopenda.
Asanteni sana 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 kwa kufika mpaka mwisho wa video hii. Kama umeipenda na umependa style hii na utajitahidi kujaribu, usisahau pia kulike, usisahau kucomment hapo chini chochote utakachotaka kuniuliza. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.
Loved me.